Kwa kipekee hii ni siku muhimu kuliko siku yoyote. Tuliwaambia tulianza na kitu, kuna mtu anaitwa Stefano Aziz Ki, Messi Mosi, mguu wa kushoto pesa, mguu wa kulia dhahabu. Ndio mtu wa kwanza kuipeleka Yanga katika hatua ya makundi ndani ya msimu huu. Baada ya mafanikio makubwa leo tunamuona Pacome Zouzoua. Sisi watu wengine tumeenda shule, tumepaka bleach kwa bahati mbaya. Kuna wazee, kuna watoto, kina mama wamepaka bleach kwa sababu leo naamini ndio siku ya uhuru katika nchi hii. Leo Pacome ameamua mechi. Uwanja wa Benjamin Mkapa kwa sasa mali yake ni Pacome. Yaani ukisema mfalme wa Benjamin Mkapa ni Pacome Zouzoua, ndio mwenye heshima yake. Nilikwambia wewe mdogo wangu kama unakumbuka. Nikakwambia Ivory Coast wenyewe wenye akili timamu wamemwita profesa. Alafu sisi wa bongo bongo eti mnamfanisha Profesa Pacome na Chama. Wewe unalaana, yani unalaana kuanzia mguuni mpaka kwenye roho. Kwa sababu mchezaji mwenye mafanikio mpaka mtu anampa jina. Mtu ambaye mwenye mafanikio makubwa kuliko yeye kacheza vilabu vingi mpaka Ulaya huko. Mnamlinganisha mchezaji ambaye maisha yake amesha robo finali. Sasa nataka niwaambie cha muhimu. Hawa ndugu zetu kichwa ponza ni jezi ya rangi peke yake. Sisi tuko na nyekundu, maana yake tunajua kama tunacheza na Simba. Hawa wamepigwa chuma 4, Simba amepigwa chuma 5-1. 5-1 toa 5 kutoa 1 pata ngapi? 4. Sasa hawa 4 na Simba nani tofauti nini? Baba mmoja mama mmoja. Lakini Mavala ukawaambia ndugu zako, timu ya kwanza msimu huu kwenda mashindano ya robo finali kabingwa barani Afrika katika ardhi ya Tanzania ni Yanga Afrika. Sasa tumembakisha mtu mmoja, yule anaitwa National Ali. Sasa yule tunamhitaji kuliko chochote. Nikwambia katika kundi hili mwenye uwezo wa kuongoza kundi ambaye mwenye kila sababu ni Yanga Afrika peke yake, kwa sababu Yanga Afrika ndio timu ambayo yenye consistency bora kuliko National. Sasa tunaenda Misri. Na kipekee na mimi nitaenda Misri kushangaa jambo la kwanza. Kwanza kumwangalia Mwarabu anachinjwa nyumbani kwake. Tunamuua nyumbani kwake, tunamzika nyumbani kwake. Hatusafirishi. Huyu tulisema asubuhi tunamchinjia hapa hapa, tunamzikia hapa hapa. Nilikwambia tutampiga kama ngoma, tutampiga kama tumemuumba mwenyewe kuna dadake. Yaani huyu kama tumemkodi leo. Na angejichanganya leo zilikuwa zinafika 10 mpaka 20. Leo hii ndio Yanga Afrika, muasisi wa mashindano ya kabingwa. Amekuja kuna ubora wake. Tuliwaambia baada ya mechi na National, tuliwaambia kuwa Yanga atacheza fainali na National. Chukua nayo maneno na muishi nayo. Tutacheza fainali ya kabingwa msimu huu na tutakuwa mabingwa. Yaani mtake msitake, tutakuwa mabingwa. Sikiliza mdogo wangu. Kuna striker anaitwa Guede, Joseph Guede. Nikwambie ugwadu kama unakumbuka tuvaa makumbusho, sio? Nikwambia mchezaji hawezekani anacheza Wydad Casablanca, anacheza Wydad. Ehe.
Endelea mwalimu.
Mchezaji nimetoa mfano. Mchezaji kama Guede, si ndio? Amecheza FC Rabat, amekuwa bingwa Morocco. Kaisaidia FC Rabat kuwa bingwa Morocco. Halafu anakuja kwenye ligi ya Tanzania mnaanza ati kusema ni mchezaji mdogo. Mechi 4 kweli. Leo ndio muda muafaka waandishi wa habari muombe msamaha Joseph Guede. Ndo kapeleka Yanga robo finali. Ndo kamfanya Dr. Mama Samia Suluhu Hassan haenjoy uhuru wa nchi. Jana dokta amekula panado za kutosha. Ameangalia kipindi cha kwanza, timu imecheza vibaya, mama ameumia. Leo mama ameenjoy, tumeshinda goli 4, maana yake anatangaza Tanzania timu ya kwanza ni Yanga Afrika. Sasa tumemaliza. Ndugu zetu lazima tuwaonee huruma kwa sababu jambo la kwanza wameenda kwenye mashindano ya kabingwa kwa viti maalum kwa sababu sio mabingwa. Lakini jinsi wanavyocheza cheza ni kama timu ndogo ndogo zile. Yaani hana sifa za kuwa timu kubwa. Na mimi nitashangaa kama ataenda robo finali kwa mchezo ambao wajana tumeuona. Kwa sababu hasadifu kwenda robo finali kwa sababu uwezo wake ni mdogo. Unaelewa? Anacheza Jangalasi hapa, tuko Benjamin Mkapa hapa. Taifa itaenda kuweka bendera nusu mlingoti kwa sababu hawastahili.
Mwalimu, kundi D, Young Africans ana goli 9, ndo mwenye goli nyingi zaidi kwenye kundi D. Lakini
So kundi D, makundi yote.